Vile tuko na wenzetu kutoka Lake Energy, Bwana Ibrahim Makubeli, yeye ni meneja masoko kutoka kampuni hiyo. Muharram Mdemi, yeye ni retail manager kutoka Lake Energy. Lakini vile vile tunao wageni waalikwa wengi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Nipende kutambua uwepo wao wote ambao wamekuja kufanikisha jambo hili. Tunafahamu haikuwa rahisi kuacha shughuli zenu, lakini kwa mapenzi na maslahi ya Simba mkasema wacha twende tukashiriki pamoja uzinduzi wa jambo hili kubwa ndani ya Simba Sports, baina ya Simba pamoja na Lake Energy. Moja kwa moja sasa twende kwenye jambo letu, na nichukue nafasi hii kumnyanyua afisa mtendaji mkuu wa Simba Bi Zubeda pamoja na Mr. Mdem waende pale kwenye eneo letu lile, waende wakafanye ufunguzi wa jambo ambalo limetuleta hapa, na baada hapo tutakuja kusikia kinaga ubaga kile ambacho kimekwenda kuwakutanisha ama kile ambacho kimezaa ndoa hii ya Simba na Lake Energy. Bwana Mdem, Bwana Makubeli na CEO na Lastborn Chasambi, nawe sogea pale uende ukashuhudie zoezi hili. Tuko tayari eh? Asante sana. Sasa tunaweza tukatoa hilo pazia ili tuone kilichomo ndani. Kama bango letu linavyosomeka ni official launch of Simba Wese. Kwa ufupi tu ni kwamba Simba Wese imezinduliwa hii leo. Sasa Simba Wese ni kitu gani? Tutege sikio na macho yetu, twende tukapate taarifa zake kiundani. Ndugu wageni waheshimiwa, sasa tunaweza watakwenda kuitumia vipi Simba Wese? Nichukue nafasi hii mtume, maiki imeanguka kwa mbali kule, naona basi la BM. Lile basi la BM tulijaza mbuzi na wazee fulani wafupi hivi, tarehe 7 ya mwezi wa 3 watu wakaingia mchecheto. Nichukue nafasi hii nimkaribishe Bwana Muharram Mdemi, yeye ni retail manager kutoka Lake Energy, aje atuambie kuhusiana na Simba Wese. Karibu sana.
Kwanza ninayo furaha kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sana hapa katika viwanja vya Lake Oil Mabibo na ndugu zetu Simba Sport Club. Mtendaji mkuu wa Simba Sport Club dada yetu Zainab, msemaji la Simba Mr. Ahmed Ali, mabibi na mabwana. Leo Simba pamoja na Lake Energy tunawaletea bidhaa inayoitwa Simba Wese. Kwa nini Simba Wese? Kwanza tutoe shukurani kwa ndugu zetu wa Simba, moja, kutupa thamani Lake Energy kwa kuamini tunaweza tukawa partnership baina yao na sisi ili kuweza kuisimamia hii project ya Simba Wese. Ndugu CEO, nataka nitoe historia fupi ya Lake Energy. Lake Energy kwa sasa tuna idadi ya vituo 152 nchi nzima. Kwa hiyo imani yetu kwa project hii ya Simba Wese, bila shaka tuna imani Simba Sport Club ina wanachama nchi nzima na nje ya nchi. Bila shaka tunaamini project hii itaenda kumgusa mwanachama yoyote wa Simba aliyo katika engo yoyote ya nchi yetu. Sisi tunasema ilipo Simba, Lake Energy ipo. Kwa hiyo project hii itaenda kufana, lakini nini faida ya hii project? Mheshimiwa mtendaji mkuu wa Simba, Simba Wese, katika project hii moja, Lake Oil tunaamini katika kurudisha katika jamii. Tunarudisha vipi katika jamii? Simba Wese walipokuja na project hii tukawa tuna dhamira moja, sisi kama Lake Energy tunarudisha katika jamii kupitia Simba Fans. Hakika mshabiki yote wa Simba mwenye access au mwenye kadi ya Simba atapata huduma ya Simba Wese na hata achwa bure. Lake Energy tutachukua nafasi hiyo kumrudishia baadhi ya pointi katika kiwango chochote cha mafuta atakachochukua. Kiwango hicho cha pointi mwisho wa mwezi itakuwa nafasi ya kwake mshabiki wa Simba au mwanachama yoyote atakayevutiwa na projekti hii ya Simba Wese kujivunia pointi. Hakika Simba kwenye hili wametupa thamani, kutupa ubora, kuhakikisha tunahudumia wanachama wao wote bila kujali itikadi ya vyama, siasa, kila kitu. Kwa hiyo tunaamini Simba ubaya ubaya. Ndugu mwenye mtendaji mkuu wa Simba, sisi tunaamini leo ndo ufunguzi huu umefunguliwa hapa Dar es Salaam, lakini kikupendeza sisi kama Lake Energy tunashauri kuna baadhi mikoa mikubwa Tanzania, mfano Mwanza, Arusha, Dodoma, Tanga na Mbeya. Ikikupendeza tusiwaache wanachama wa baadhi ya hiyo miji mikubwa bure bila kufanya official launch kama tutakavyofanya leo hii. Mimi sina zaidi la kusema, nawakaribisha sana washabiki wa Simba muweze kupata huduma bora Lake Energy. Lakini yote ya yote sisi tunaitwa kwa ujumla Lake Group. Kwenye Lake Group kuna miunganiko mwa baadhi ya makampuni. Moja ni Lake Energy. Lake Energy tunajishughulisha na utoaji mafuta ya bidhaa petroli, diesel na bila kukosa mafuta ya jeti ya ndege. Lakini yote ya yote tuna vilainishi. Unaweza ukafika kwenye vituo vyetu au HQ, makao makuu iliyopo Kigamboni, ukapata kujua taarifa ya baadhi ya product zilizopo chini ya Lake Energy. Kwa niaba ya mwenyekiti wa group, makampuni ya Lake Group, tumepata baraka zake na amesema tuko pamoja na washabiki wa Simba, tutaitendea haki hii project bila kuangusha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Katika viwanja vya Mabibo kwenye kituo hiki cha Lake Energy, na si mwingine ni Volcano Elie Mpanzu.
We mbanzo mbanzo na kukubali. Mbanzo mbanzo na kukubali. Mbanzo mbanzo na kukubali. Wacheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Unaelewa, volcano ukiichanganya na petroli ya Lake Energy, mlipuko wake, tutakutana mechi ikipangiwa tarehe nyingine.
Hiyo balaa hiyo.
Tarehe 8 Mpanzu alikuwa amefikisha 60% ya ubora wake. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kuendelea, ubora wake unaongezeka. Kwa hiyo wanajichelewesha wenyewe tu, watamkuta Mpanzu sasa amefikisha walau 90%, maji wataita mma. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Zubeda Sakuru aje atuambie ni kwa namna gani Simba Sports na kwa namna gani mashabiki wa Simba watakwenda kunufaika kupitia Simba Wese. Bi Zubeda, karibu.
Assalamu alaikum wana Simba. Simba, tumsifu Yesu Kristo. Ubaya, ubaya. Asanteni sana. Kwa niaba ya Rais wa Simba Sports Club ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Mohamed Dewji, lakini vile vile kwa niaba ya makamu mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa wanachama Bwana Murtaza Mangungu na bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, ofisi ya afisa mtendaji mkuu na wanasimba wote Tanzania, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Lakini kwa kipekee zaidi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanasimba wote pamoja na wanahabari kwa kujumuika nasi katika tukio hili muhimu, tukio ambalo linaenda kuweka historia katika Simba Sports Club, lakini vile vile kama klabu ambayo inaongoza kwa kipekee ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ndugu wana Simba Sports Club na Wanatanzania wote kwa ujumla, leo tunapoenda kufanya uzinduzi wa programu yetu ya Simba Wese, nataka tutembee kifua mbele. Tutembee kifua mbele kama wawakilishi pekee wa mashindano ya kimataifa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tutembee pia kifua mbele kama mashabiki bora kutokea katika bara la Afrika kwa mujibu wa CAF, lakini vile vile kuwa mojawapo wa vilabu vitano bora katika Afrika na hapa Tanzania kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Mara baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kipekee Lake Energies Tanzania kwa kushirikiana na Simba Sports Club ili kuwaletea unafuu, lakini vile vile kuweza kurejesha katika jamii na kuwawezesha mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club nchini Tanzania kuweza kuichangia klabu yao mapato kila wanaponunua lita moja ya mafuta. Kwa hiyo kadri unapoendelea kulipa mafuta na kununua katika vituo hivi vya Lake Energies ama tunavyosema Shell kwa hapa Tanzania, unaipa fursa klabu yako kupata asilimia ya mapato na hutokatwa chochote. Na huduma hii itawasogelea katika kila kituo Tanzania, kutoka Mwanza kwenda Arusha, kutoka Arusha kwenda Kigoma mpaka kusini mwa Tanzania, kote ambapo vituo vya Lake Energies vinafanya kazi. Na kwa kipekee tunapenda kuishukuru kampuni ya Lake Energies ambao kwa kiwango kikubwa wao ndio wanaongoza katika soko la mafuta hapa Tanzania. Na sisi kama Simba Sports Club tunawataka Watanzania wote waendelee kutumia huduma za Lake Oil Energies hapa Tanzania, ili pale ambapo wanapata nafasi hii basi na wao pia wanapata nafasi ya kuichangia klabu bingwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Na mara baada ya kusema hayo, ninawatakia kila laheri. Najua wote mna shauku kubwa, lakini sisi kama klabu bingwa kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, pia nitumie fursa hii kuhakikishia wanasimba Kwamba mechi tunayo na tunatamba. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wa Tanzania sasa, mashabiki wa Simba, na tunapoelekea katika michezo yetu ya kimataifa. Tumejipanga vizuri kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, na nguvu na kikosi na benchi la ufundi na mashabiki na wanachama na semaji, na tunatamba. Nawashukuru sana. Basi kwa kusema hayo, niwashukuru sana official partners wetu wa Lake Energies Tanzania. Lakini kabla ya kuondoka, semaji hapa, naomba nivunje protocol kidogo ili tupate hata salamu kutoka kwa wachezaji wetu. Mmeiona mashine? Mmemwona eh? Anawasalimia kidogo kwa sababu wanahitajika kuwa kwenye mazoezi. Basi awape anaitwa awape salamu kidogo, alafu na Eli naye Eli atakuwa amejifunza maneno mawili matatu ya Kiswahili, kwa hiyo atawasalimu kidogo.
Mkemia mkuu.
Simba, Simba, Baya Ubwela.
Nguvu moja. Ubaya ubwela baba. Last born. Messi, Messi.
Simba, Simba, Ubaya Ubwela.
Nguvu moja. Ubaya ubwela. Huyo ndio Elie Mpanzu Volcano au wanakuambia propela mashine. Hiyo.
Baada ya kusema hayo, basi mimi natakia kila laheri katika uzinduzi wetu na shughuli yetu imezinduliwa rasmi. Asanteni sana semaji.
Ko Ahmed Ally, semaji la Kafu, mwili Tanzania, akili Ulaya. Funguka mwanangu.
Simba, ndugu waandishi wa habari, tumefikia tamati ya tukio letu hili la siku ya leo, lakini nichukue nafasi hii kuwatangazia waandishi wa habari, kesho tutakuwa na mkutano maalum na waandishi wa habari kuelezea mipango mizima ya timu yetu, maendeleo ya timu yetu na safari ya timu yetu kuelekea Misri, pamoja na maandalizi kwa ujumla kuelekea mechi yetu ya marudiano tarehe 9 hapa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini nipende tu kucement kwenye hili la Simba Wese. Hii ni bidhaa mpya ambayo Simba kwa kushirikiana na Lake Energy tumeingiza sokoni. Bidhaa hii ni maalum kwa wana Simba na hata wale ambao sio wana Simba, wakina Namungo, wakina Mtibwa, wakina Lipuli, na wenyewe wanaweza kunufaika na huduma hii. Bidhaa hii ya Simba Wese ni moja kati ya mipango ya Simba Sports Club ya kuwafikia zaidi wanachama na mashabiki wake, lakini kama haitoshi, ni mpango maalum wa Simba kujitengenezea vyanzo vingi vya uhakika vya mapato. Kila mmoja anamiliki chombo cha usafiri ama anatumia chombo cha usafiri, maana yake ni kwamba analazimika kutumia mafuta. Kwa kufahamu ya kwamba uhitaji wa mafuta ni mkubwa hapa nchini Tanzania, Simba Sports Club tukaiona hii fursa, tukasema wacha na sisi tukafanye kazi na Lake Energy ili wanapouza mafuta yao Simba tuweze kufaidika, lakini kama haitoshi tuwarahisishie wanasimba namna ya kupata mafuta hayo, lakini vile vile tuwasaidie Lake Energy kwenye kurudisha kwa jamii kama ilivyo sera yao. Kwa hiyo tukaamua kushirikiana na Lake Energy, na kabla hapo tukaangalia ni taasisi gani ama ni kampuni gani ambayo ina sifa na hadhi ya kufanya kazi na Simba Sports Club. Baada ya mashauriano ya muda mrefu, tukajiridhisha pasina shaka Lake Energy anastahili kufanya kazi na Simba Sports Club kwa sababu ni kampuni kubwa na sisi ni timu kubwa, na ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo tukasema Lake Energy anatufaa sana Kwenye kampeni yetu hii ya Simba Wese. Simba Wese inafanyaje kazi? Kwenye vituo vyote vya Lake Energy kutakuwa kuna namba maalum ambayo inaitwa Simba Wese ama kuna QR code ya Simba Wese. Unapokuja ama unapokwenda mwana Simba kwenye kituo chochote cha mafuta cha Lake Energy, ukifika ukaweka mafuta yako, muda wa kulipa unamwambia nalipa kwa kutumia Simba Wese. Unatoa simu yako unafanya malipo. Unaweza kufanya malipo kwa kutumia mitandao yote ya simu, unaweza kufanya malipo kwa kutumia benki zote. Lakini Simba Wese inafanya kazi kwa malipo ya online pekee, kwa maana kulipa kwa njia ya mtandao, aidha mtandao wa simu au kutumia benki kwa maana ya sim banking yako. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa moja kwa moja umenunua mafuta kwa kupitia Simba Wese. Kila lita ambayo umenunua kupitia Simba Wese kwenye kituo cha Lake Energy, Simba Sports Club tunapata mgao wetu hapo, na hiyo inakuja kutusaidia sisi kusajili wakina Mpanzu wengine, kusajili wakina Chasambi wengine, na sio tu kuwasajili, kuwalipa vizuri ili waendelee kutufanyia kazi yetu vizuri. Kwa hiyo jukumu hili la kuipatia mapato Simba ni jukumu la kila mwana Simba. Kuanzia sasa, kila mwana Simba kituo chake cha mafuta, kituo chake cha kuweka diesel, kituo chake cha kuweka petroli, kuanzia hii leo tarehe 25 ni Lake Energy. Kila unapoona Lake Energy mwana Simba, tambua ya kwamba hiko ni kituo chetu sisi. Nenda kaweke mafuta, lipa ama fanya malipo yako kwa kutumia mtandao wako wa simu. Ukilipa kwa cash, hiyo sio yetu, hiyo ni ya Lake Energy peke yake. Ukilipa kwa mtandao wa simu kwa kutumia namba maalum ama QR code ukaskani pale, na Simba Sports tunaokota fungu letu, tunakwenda kuwalipa wakina Chasambi, wanakwenda kutufanyia ubaya wela mnyama yule nusu fainali. Na hii sio kwenye magari tu, wenye magari, wenye bodaboda, wenye bajaji, wanangu wa vishandu, mnalipa kwa lipa namba ya Simba Wese, mnyama tunaokota, tunakwenda kufanya uwekezaji ndani ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi, kama mtakuwa na maswali yoyote kuhusiana na Simba Wese, pale kwenye ubao wetu Mr. Mdem atakuwepo pale, CEO atakuwepo pale kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Lakini maswala yote kuhusiana na maendeleo ya Simba Sports, kesho saa 5 kamili tutakwenda kuwajulisha nini kinaendelea kwa upande wa timu yetu, ratiba, mipango, safari na tumepanga kufanya nini kwenye robo fainali yetu, tutakwenda kujulishana kesho insha Allah. Baada ya kusema hayo, niseme tu ya kwamba shughuli yetu rasmi pampu namba 7. Sasa nabidi tuoneshe namna ya kutumia Simba Wese. Kwa hiyo Mr. Mdem, CEO kwa ambaye atafanya malipo ya Simba Wese ama atanunua mafuta yake kupitia Simba Wese atapata zawadi mbalimbali. Ziko jezi, ziko ticket, ziko vifaa vingi kutoka Simba. Na kwa wale ambao watanunua kipindi hiki watapata zawadi ya tiketi za platinum kwenye mechi ya marudiano ya Simba dhidi ya Al Masry. Wakati mnyama anatafuta nusu fainali, tunakupa tiketi ya bure ya kwenda kumuona mnyama Baada tu ya kufanya malipo kupitia Simba Wese. Na zawadi hizi zitaendelea kutolewa mwaka kila siku mpaka tunafikia mwisho wa hii dunia. CEO Mr. Mdem, twende pale kwenye pump namba 7 kwa ajili ya kuonesha kwa vitendo